Ondoka tu bila hata kujijua yani.
Uende na degedege.
Degedege wapi mambo ya ndugu yako hayo?
Wewe.
Hebu niinue mimi kwanza.
Njoo, nyanyuka shemeji.
Maana haya mambo haya yanahitaji
Anakuchanganya akili kweli mtoto fika namba 8 hii.
Yaani shemeji, ngoja nikwambie kitu.
Niambie.
Mimi nimechoka na mambo ya ndugu yako ndani.
Kwa nini?
Yaani kwanza anakuja anachelewa usiku, hanitaki, yani hanipi nyumba kama mke wake kama zamani. Nikimshika tu wewe bana toka, nimechoka.
Kwa mmelala mzungu wa nne?
Yaani baba anateseka. Nikasema hapana. Kwa nini niteseke na hiki kitu wakati shemeji yangu yupo? HB, handsome boy la nguvu, atanisaidia.
Brother man.
Kwa hiyo shemeji, mimi nimekuja bwana, ninakueleza ukweli bwana. Mimi yule rafiki yako simtaki tena, mimi nakutaka wewe. Nataka niishi na wewe. Shemeji yangu. Shemeji huyu tunauvunja kuanzia leo tunaweka
Sasa shemeji, hili swali la msingi. Hata mimi mwenyewe nataka nikwambie. Kwa sababu hawa kurupuki, ningekuja tu shemeji, ukinikataa nitaibu.
Sasa mbona uko usemi muda wote?
Alafu ugomvi na jamaa yangu. Unamfahamu jamaa yangu ni mtu wa mawe, visu muda wote, mapanga, makofi, anagonga vibao. Ninamfahamu jamaa yangu masaa mbele yule. Kwa ndio maana nikaamua sasa hili swala ndugu yangu. Tulifanyeje sasa?
Haina shida, mimi nakusikiliza wewe tu. Sasa hivi wewe unaniambiaje?
Kama yeye yupo nyumbani.
Wewe achana naye, tuangalie mimi na wewe.
Turopoka.
Twende wapi?
Kicheko.
Wapi? Wewe shemeji. Hivi wewe una akili timamu kweli wewe?
Nini?
Nini kitu gani? Yaani mimi shemeji yako kabisa. Eti wewe twende tuchoropoke. Hivi una akili kweli wewe? Eh? Mimi nimekuona hapa nikasema ngoja nimpime shemeji yangu leo siku ya wajinga duniani. Na wewe ukaingia kingi. Wa? Baba leo tarehe 1 mwezi wa 4, acha ushamba.
Shemeji, mimi mwenyewe nikakuona kama wewe umeganda akili.
Ha.
Nikaona na kichwa cha panzi. Yaani mimi mwenyewe hapa hapa yani ningekushika mkono kupeleka pale mbele. Ningeanza kuchenjia. Nikamwambia leo tarehe 1 mwezi wa 4 ni siku ya wajinga, nitaka na mimi nikaangalia akili yako.
Muongo, muongo.
Kweli? Shua. Kweli? Shua.
Namna nimekuokota na wewe ni kati ya wajinga waliokuwepo leo. Wewe nawe ni mjinga.
Wewe ndo namba 1.
Wewe ni mjinga, nimekuokota.
Wewe namba 1. Wewe ndio mjinga zaidi. Shemeji. Shemeji. Baadaye nikute ugali nyumbani. Na mboga ya majani kama ni kisamvu, matembele.
Safi vipi?
Safi shwari.
Shwari.
Na ndo tumefika pamoja. Yaani mimi nafika tu na wewe nakuona unafika.
Sasa nataka nikuulize kitu kimoja.
Mpenzi wangu.
Unaenda kujitayarisha ndio twende kwa wazazi ama jioni? Maana nimekwambia mimi tuende sasa hivi. Mpaka sasa hivi haujajitayarisha, si ndio?
Mbona nimejitayarisha mpenzi wangu?
Umejitayarisha nini sasa hivi?
Si hivi
Yaani kwa sababu umesikia unaenda ukweni, basi unavaa mikanga. Mikanga ndio heshima hiyo. Mikanga ndio heshima hiyo.
mpenzi wangu sijavaa kanga. Hii kanga nimetembea nayo tu mtaani, nimependezaje? Ngoja.
Kwa unavaa kijunga.
Jamani, kina ubaya gani hiki?
Mimi nimesemaje? Mimi nilikujua kabisa toka mara ya kwanza, mtoto wa tabia mbaya sana mwanamke. Na mimi nikasema kabisa mimi nitapoa wewe, mimi sio inapata hasara.
Jamani, mbona da mimi navaa hivi natembea?
Dar es Salaam, unaenda kunitukanisha kwa wazazi wangu. Unaenda kunitukanisha kwa wazazi wangu.
Ungenipa maelekezo,
Mama yako. Yaani mimi wewe. Nenda.
ungenipa maelekezo mpenzi wangu.
Mimi naelekeza kwa maelekezo. Mtoto mdogo, mtoto mdogo. Wewe unakaa kabisa futu futu. Baba yangu mwenyewe mtu wa tamaa yule. Mtu kufuu. Nakutamani.
Mambo vipi? Naitwa Tris, msemaji kutoka Chukua Tano. Leo nimekuletea habari njema, habari ambayo inaweza kubadilisha maisha yako. Kwa shilingi 1000 tu kutoka kwenye mchezo wa Chukua Tano, ambao unaweza ukabahatisha namba zako tano na leo ukawa milionea. Lakini namna ya kushinda kwenye mchezo huu